Ndugu wote wakiongozwa na Roberto, nawaomba hapa VIP. Wabaki huko huko. Itifaki, niombe gari za viongozi zisogee.
Pia ambaye ni mneki wetu Salim Asas, nikushukuru sana kwa kuja kuomboleza na sisi. Nikushukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa ambaye ndio msemaji wa chama wa mkoa kwa kufika hapa, na niwashukuru pia wale wote walioambatana nao wakiwemo mwenezi pamoja na viongozi mbalimbali wa wilaya ambao wamekuja. Niwashukuru sana viongozi kwa kuja. Sisi tumefarijika. Tuko kwenye maandalizi kwa ajili ya kumpumzisha mzee wetu kesho. Leo ni shughuli iliyokuwepo hapa mbele yetu ni tunaenda kuchukua mwili wa mzee tunauleta hapa ili leo apumzike kwenye nyumba yake walau mpaka kesho, ambapo tutaendelea na ratiba ya kwenda kumpumzisha sasa kwenye nyumba ya milele. Na shughuli ya kesho itaanza asubuhi mapema saa 4. Kesho asubuhi saa 4 wananchi na waombolezaji wote tutajumuika wote ndani ya uwanja wa Samora. Kumeandaliwa maandalizi kule kwa ajili ya mapokezi na shughuli kufanywa. Kwa hiyo shughuli za risala zote zitafanywa asubuhi. Tutazifanya shughuli zote za risala na utoaji wa salamu, na baadaye saa 6 tutakuwa na ibada fupi tu ya kama dakika 45. Baada ya hapo tunategemea saa 7:30 tuwe tunaondoka hapa kuelekea eneo la maziko. Na mzee wetu alishaandaa mwenyewe eneo la maziko. Lipo pale kata ya Mseke, kijiji cha Ugwachanya. Pale ndio ambapo kuna shamba letu, ndio ambapo tunaenda kufanya mazishi. Kwa hiyo shughuli itaenda kwa mlolongo huo niliouelezea, na tunajitahidi ili shughuli zote kesho ziishe kabla ya saa 10, kwa sababu tuna viongozi wengi wanakuja, wanataka wapate muda wa kurudi. Wengi wanatoka Dodoma na Dar es Salaam, wanataka warudi na wakaendelee na shughuli zao. Jumatatu ni siku ya kazi. Kwa hiyo ndio maana tulichagua siku ya Jumapili, kwa sababu kuna wengine walisema kwa nini Jumapili, kwa nini msiache? Tukawaambia ni kwa sababu ya kusikiliza pia wenzetu wenye changamoto ya muda. Jumatatu ni siku ya kazi na wanatamani washirikiane na sisi kuomboleza na kumsindikiza mzee.